Naam, kama bado hujasubscribe usisahau kusubscribe katika chaneli ya kupendwa ya Tiba za Asili TZ. Naam, leo kwa mara nyingine tena tuendelee na darasa la tiba za asili. Lengo hiki kidogo nilichokuwa nacho nanyi muweze kukipata, nanyi muweze kukifanyia kazi. Naam, leo tupate darasa na tuifahamu dawa iitwayo Mfingo. Dawa hii kwa baadhi ya maduka ya dawa za asili inaweza ikapatikana, kwa hiyo jaribu kuulizia, unaweza ukaipata. Dawa hii inaitwa Mfingo, ambayo ilikuwa katika hii chupa inaitwa Mfingo. Dawa hii ina nguvu na maajabu zaidi ya kutibu maradhi mbalimbali, tena kwa haraka zaidi. Hususan ina nguvu na maajabu ya kutibu nguvu za kiume, heshima ya ndoa. Ina maajabu hayo ya kunaniwa heshima ya ndoa, tena kwa haraka zaidi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Kwani ni dawa ambayo ishawasaidia watu wengi sana. Naam, hii cha kufanya kama una tatizo la nguvu za kiume na umehangaika sehemu nyingi nyingi sana, basi cha kufanya unatakiwa kwanza ujue chanzo cha tatizo ni nini, kwa sababu matatizo yanakuwa na vyanzo. Kuna mengine ni matatizo ambayo ya kulogwa. Matatizo ya kulogwa unaweza ukashangaa labda saa nyingine uko vizuri, unaweza ukashangaa leo umefanya uko vizuri, lakini unashangaa ile vup, yaani kama ile wataka kufanya ile vup, tatizo ndo likaanza moja chali, ndio inakuwa kama basi. Matatizo kama ndo mara nyingi yanakuwa ya kulogwa, yaani inakuwa ni yale ya ghafla tu, lakini ya matatizo ambayo ya kawaida yani yanakuwa yani ule ubora unakuwa unapotea kidogo kidogo, yani mdogo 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 mdogo, mwisho wa siku yani kipindi hicho nguvu inapotea, mwenyewe unaona kabisa mdogo mdogo mdogo, ndio matatizo ambayo ya kawaida. Lakini kama ukiona tatizo lako wewe umehangaika sehemu nyingi sana, sehemu 6 7 kutumia dawa, basi tena usihangaike kutumia dawa, kwa matatizo yale itakuwa la Kiswahili la ushirikina. Maanake cha kufanya hapo ni mtego, inabidi uteguliwe. Baada ya hapo ndio utumie dawa. Bila hivyo hapo utakuwa zaidi unahangaika, unapoteza pesa tu, hakuna chochote kinachofanyika cha maana. Naam, lakini kama tatizo lako wewe, wengine wanajielezea wenyewe kwamba labda wamefanya nyeto, kama mpiga nyeto basi unaweza ukatumia dawa kama hii ya Mfingo na mambo yakawa mazuri zaidi. Naam, kama tatizo lako ni changa, maana yake la muda mfupi, unaweza ukatumia kwa muda wa siku 10 na mambo yakawa mazuri zaidi. Lakini kama tatizo lako la muda mrefu, basi unaweza ukatumia ndani ya siku 14 mambo yakawa mazuri zaidi, na mafanikio au matokeo unaweza ukayaona ndani ya siku 4 na kuendelea, mambo utayaona. Ila kama ulikuwa unapiga nyeto, maana yake unabidi uache kupiga nyeto hiyo na utumie dawa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri zaidi. Dawa hii washatumia watu wengi sana na imewasaidia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba. Na pia vile vile dawa hii ina uwezo, ina maajabu zaidi ya kutibu tatizo la vidonda vya tumbo. Kwa wale wanaosumbuliwa na tatizo la vidonda vya tumbo, basi unaweza ukaitafuta hii dawa hii na ukatumia kula. Manake cha kufanya unatakiwa matumizi yake ujaze hiki, au kinaweza kikawa nusu yake hiki kifuniko, inaweza kikawa nusu yake hii kifuniko, au unaweza usijaze ikawa nusu. Ukainjika maji ya vuguvugu, ukishainjika maji ya vuguvugu yale maji ya moto, alafu unakuja unatia hii, ukishatia unakoroga, unayaacha yanakuwa na uvuguvugu, yani na ule ujoto ujoto, sio tena yani unywe mpaka labda saa nyingine maji ya moto sana mpaka unaungua nini, hamna. Yani unayaacha iwe na uvuguvugu tu, unakuwa unakunywa. Utafanya hivyo asubuhi na jioni kwa muda wa siku 10 kwa wewe mwenye tatizo la muda mfupi, liwe tatizo la nguvu, liwe tatizo la vidonda vya tumbo. Lakini kwa wewe mwenye tatizo ambalo la muda mrefu utafanya hivyo asubuhi na jioni kwa muda wa siku 14. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri zaidi. Naam, haijalishi labda vile tatizo lako la vidonda vya tumbo labda vimechimbika sana, yani mpaka labda sijui unatapika damu, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumia, mambo yatakuwa mazuri. Kwani wapo watu ambaye washawahi kutumia na mambo yakawa mazuri zaidi, kwani kwa Mwenyezi Mungu hakuna kinachoshindikana. Na pia vile vile nafanya mpango juu ya kuleta darasa kwa mmea wake wa mti wa mfingo.
Mti wa mfingo huu huwa unapatikana zaidi kusini, ndio unakuwa unapatikana huku maeneo ya Kilwa. Muda mwingine si mizigo unakuwa tunaagiza, tunakuwa tunaletewa mpaka hapa. Kwa hiyo nataka nifanye mpango wa kutafuta picha yake, kishaipata picha yake basi nita upload video, lengo kila mtu aweze kuiona na aweze kutafuta na kuiandaa mwenyewe kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Naam, kwa leo sina mengi zaidi bali naishia hapa. Pia vile vile nakukumbusha usisahau kusubscribe katika chaneli yako pendwa ya Tiba za Asili TZ, kulike, kushare. Asanteni sana kwa wale walionifuatilia mwanzo mwisho mpaka kufikia tamati ya video hii, nami nasema tukutane kwa madarasa mengine yajayo.